Msanii wa kike kutokea Tanzania Ruby ameweza kuwashtua Watanzania wengi na mashabiki baada ya kuandika na kuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram moja kati ya caption ambayo kiukweli imeweza kuwashtua wengi sana. Acha nikusomee hapa kile ambacho amekiandika Ruby, lakini pia unaweza ukaniambia hapo kwenye sehemu ya comment maoni yako ni yapi baada ya Ruby kuandika hiki. Ruby ameandika hivi: najisikia tu nife nikapumzike na ya dunia. Akaweka emoji ya kumshukuru, sijui ni Mungu au anamshukuru nani. Narudia tena ili uweze kuelewa kile ambacho ameweza kukiandika Ruby. Anasema kwamba najisikia tu nife nikapumzike na ya dunia. Moja kati ya caption ambayo imeweza kuzua utata mkubwa sana, na wengi wanajiuliza kitu gani haswa kimemkuta msanii huyu wa kike ambaye kiukweli anawavutia watu wengi sana kutokana na sauti yake maridadi ya kuimba na anafanya vizuri sana kwenye kazi yake ya muziki. Ni kipi haswa kimemsibu mpaka akaandika hiki? Sometimes unaweza ukachukulia labda ni kitu cha kawaida, lakini mpaka kufikia mtu anaandika ujumbe mzito kiasi hiko, bila shaka atakuwa huenda na msongo wa mawazo. Na tunafahamu skendo mbalimbali ambazo ziliwahi kutokea kipindi ambacho aliachana na mtu ambaye alikuwa naye kwenye mahusiano. Moja kati ya story ambayo ilikuwa kubwa sana, wengi waliweza kuzungumza, lakini pia Ruby alikuwa amezungumza mengi sana. Kuna masuala ya kishirikina pia aliweza kuhusishwa hapo. So maswali yamekuwa ni mengi kuhusiana na Ruby kujisikia kufa. Watu wanajiuliza ni mahusiano ndio yanamfanya Ruby aweze kuandika kitu kama hiki, atamani kufa, unajua zile. Lakini pia kwa sababu tunaangalia saizi industry ya muziki jinsi inavyoenda, watoto wa kike wanavyopambana, na ukiangalia vizuri Ruby ni kama watu wamemsahau hivi, ingawa anafanya vizuri sana, na muziki wa saizi umekuwa ni muziki ambao unategemea sana lebo. Unaangalia kuna lebo fulani, kuna lebo fulani, ndio unakuta wasanii wa kike wanafanya vizuri, lakini msanii wa kike ambaye anapambana yeye kama yeye inakuwa ngumu zaidi kutoka, kwa sababu kunakuwa hakuna watu nyuma yake. So umemwona tu Zuchu hapo kaweza kupata support kubwa sana kutoka kwenye lebo yake ya Wasafi, lakini pia ukiangalia Diamondplatnumz anampambania. Sasa ukiangalia Ruby ambaye naye pia alikuwa na skendo ya kuwepo pale Wasafi, akiangalia jinsi ambavyo industry labda ya muziki inaenda na vitu kama hivyo vinatokea, na yeye ana sauti nzuri, ana vocal nzuri, lakini kama vile hatoki, lazima atakuwa na msongo. Hayo ni mawazo yangu mimi ambayo nimefikiria, ikiwa labda Ruby amewaza hiko kitu ndio maana akaandika hivi kwamba najisikia tu nife nikapumzike na ya dunia. Labda mimi nimewaza katika engo hiyo, na wewe pia unaweza ukaniambia kwenye sehemu ya comment unahisi ni kwa nini msanii Ruby, msanii wa kike ambaye anafanya vizuri sana, ameamua kuandika caption kama hii ambayo kiukweli imekuwa ni kizungumkuti. Ingawa tunafahamu kuna masuala ya kiki, lakini kuna kiki zingine sio nzuri. Kiki moja tu ambayo iliwahi kutrend ya kifo ni ya Meja Kunta. Sasa hii hapana kwa kweli. Kama una neno lolote la kumshauri Ruby, unaweza kaandika kwenye sehemu ya comment hapo, lakini kwa wewe ambaye hujasubscribe, fanya kusubscribe, lakini pia usisahau kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter as Bongo Touch. My name is JS.